Hello, it is me again, Kaka wa Madhabahuni, Man Thinker. Amen. Siku ya leo ninakuletea kipindi ambacho kinaitwa Mwanamke ni Connection. Kwa nini mwanamke ni connection? Watu wengi sana wamekuwa wakimtazama mwanamke kwa upande mmoja. Kama ni shilingi wameitazama upande mmoja, bali hawakutazama upande mwingine. Lakini siku ya leo ninataka nikufundishe umjue mwanamke ni nani kiundani zaidi. Kwa nini mwanamke ni connection? Na wanaume wengi sana ambao ni wapofu wameshindwa kutazama kwa umbali, wanasimamia mahali hapa, wanasema sikiliza nikwambie, ukisoma Agano la Kale unapata kuona wanaume tulikuwa tunahesabiwa, bali wanawake walikuwa hawahesabiwi kwa sababu wanawake sio watu. Hii nikashtuka kidogo, wanawake sio watu. Wanawake sio watu. Si ukisoma Agano la Kale vizuri mtumishi, hapo Agano la Kale ukisoma zamani walikuwa wanahesabiwa wanaume tu, wanawake walikuwa hawahesabiwi kabisa kwa sababu wale sio watu, ni viumbe dhaifu. Nikashtuka sana. Wakati ninashtuka nikakuta na dakia mtu wa pili anasema sio Agano la Kale tu, mpaka Agano Jipya. Yesu wakati anagawa mikate alihesabu wanaume, alisema na wanaume 5,000 na wanawake walikuwepo ila hawakuhesabiwa. Kwa hiyo wanawake sio watu. Ilinipa ukakasi mkubwa sana. Nikajiuliza sasa mwanamke ni nani? Nikalia sana mbele za Mungu, nikasema Mungu, ninaomba nimjue mwanamke kwa undani sana. Mungu akaniletea taswira, akaniambia mwanamke ni connection. Nikamuuliza Mungu, ni connection kivipi? Wacha nikwambie mwanamke ni connection kivipi, mtu wa Mungu, kwa sababu ulimtazama mwanamke kwa upande mmoja, wacha nikufunulie umjue kiundani mwanamke ni nani. Amina. Mungu wakati anamuumba mwanamke, picha linaanza, Mungu akamlalisha Adamu usingizi mzito sana. Mungu akaona sio vyema, akaamua amfanyie msaidizi. Jina la kwanza la mwanamke linakuja kuonekanika msaidizi. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi. Ina maana ni msaidizi wa kuosha vyombo, ni msaidizi wa kulima mashamba, ni msaidizi wa kudeki ndani, ni msaidizi wa nini? Nikabaki najiuliza maswali mengi. Sasa Mungu, kama mwanamke ni msaidizi, jina lake ni nani? Huyu ni nani? Mungu akanichukua akanipeleka katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya ninakuja kuona Yesu anawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Ninakuja kuona nikisoma maandiko yote neno msaidizi limepatikana mara mbili. Ninaliona kwa mwanamke, ninakuja kuliona kwa Roho Mtakatifu. Alafu ninapokuja kusoma maandiko vizuri sana kwa ufasaha, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, aende akatawale samaki na ndege wa angani na vyote pia. Aliyokuwa anamfanya pale ni Adamu. Amen. Ni mfano wa nani? Wa Mungu. Lakini ili Adamu akamilike ni lazima awe na mwanamke, na ndio maana ninaposoma maandiko yananiambia kwamba apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali machoni pa Bwana. Inamaanisha ni nini? Kumbuka ya kwamba mwanamke ni sawa na Roho Mtakatifu, ndio maana msaidizi. Huku Agano Jipya tunaona msaidizi ni Roho Mtakatifu, huku Agano la Kale msaidizi ni mwanamke. Ina maana ili mwanaume akamilike anahitaji msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Inamaanisha mwanaume hawezi akakamilika kuwa Mungu wa pili katika dunia pasipo mwanamke. Mtamwacha baba yako na mama yako, mtaambatana na mwenzio, nanyi mtakuwa mwili mmoja. Kwa nini mtakuwa mwili mmoja? Ina maana hili gamba la Mungu na Roho Mtakatifu wanakuja kuungana, alafu ndipo wanapoanza kufanya mabaraa duniani kuwa miungu wa pili katika dunia hii. Lakini hayuko mwanaume mmoja anaweza kasema mimi ni miungu wa pili katika dunia alafu hajaoa. Huyo ni tapeli, wala sio Mungu wa pili katika dunia hii. Sasa mwanamke tunapata kumuona namna hiyo. Sasa tunakuja kwenye pointi ya kijinga na kipumbavu ambayo watu wameitazama kwa upande mmoja. Mwanamke ni kiumbe dhaifu. Swali la kujiuliza, maandiko yananiambia usiruhusu mwanamke mchawi aishi. Sio mwanaume mchawi, mwanamke mchawi aishi. Kiumbe dhaifu hicho. Alafu anakuambia usiruhusu mwanamke mchawi aishi. Not hiyo. Alafu usiishie hapo hapo. Anasema tazama, Bwana amefanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Una uwezo wa kujiuliza, huyu mwanamke ugambo kajifunzia wapi? Umisu ni chakalaboti kajifunzia wapi? Vita ni vita mula kajifunzia wapi? Don't miss kipindi kinachofuata. Barikiwa sana na Mungu akubariki, ujue undani wa mwanamke. Mwanamke ni connection no matter what. Call me Apostle Alex, Kaka wa Madhabahuni. Usiache kushare klipu hii kwa wengine, comment, like. Barikiwa sana na Mungu akubariki.
Akipewa nafasi mwanamke huonesha ukuu wake mwanamke, na ndo maana Mungu kamfananisha na kanisa.